Wengi wetu tumesikia hadithi mbalimbali kuhusu watu waliotoweka nyumbani wakidhaniwa wamekufa, baada ya siku, miezi au hata miaka wanapatikana wakiwa hai. Hichi ndicho kilichotokea kwa wanafunzi sita wa Tonga waliopotelea baharini katika kisiwa fulani. Ungana nami kwenye simulizi hii. Jina langu ni Nicholas Mwita, basi karibuni. Mwezi Juni mwaka 1965, wavulana sita wa shule ya St Andrews waliamua kutoroka shule kwa sababu mji wa Tonga ulikuwa karibu na bahari. Waliamua kuiba boti ili wakajifurahishe baharini. Kama wahenga wanavyosema, kesho ni fumbo, basi vijana hawa hawakujua atakayotokea kwenye safari yao ya baharini. Je, vijana hawa ni akina nani? Haya ndiyo majina ya vijana hao. Namba 1, Mano Tatu. Namba 2, Sione Fataua. Namba 3, Stephen Fatai. Namba 4, Kolo Fekitoa. Namba 5, David Fifita. Namba 6, Luke Veikoso. Usisahau vijana hawa walikuwa kati ya umri wa miaka 13 hadi 16. Itoshe tu kusema kuwa vijana hawa bado walikuwa wadogo, akili zao bado walikuwa hazijakomaa. Je, ni kwa nini vijana hawa walitoroka shuleni? Unaweza kuwa unajiuliza. Haya ndio majibu. Wakiwa wamechoka na maisha ya shule na uchungu wa maisha shuleni, watoto hawa sita waliamua kuiba boti, yaani mashua. Lakini walipokuwa baharini, wakakumbana na dhoruba isiyotarajiwa na kuzama kwenye kisiwa cha Ata. Kisiwa hichi kiliachwa bila watu na ni ngumu sana watu kufanya safari zake kuelekea kisiwani hapo. Fahamu ya kuwa kisiwa hichi kilikuwa kina watu kwa miaka mingi zaidi. Kisiwa hichi kilikuwa maili 200 kutoka mahali ambapo watu walipokuwa wanaishi, na hizi ni kama kilomita 321 kutoka mji wa Tonga. Wakifikiri watapata msaada ndani ya masaa kadhaa, masaa yalibadilika na kuwa siku, siku zikawa wiki, wiki zikawa miezi. Uhalisia wao ulidhihirika na wakafahamu ya kuwa maisha yao yameanza upya. Ingawa japo walikuwa na imani kidogo siku moja ya kuwa wangepata msaada na kurudi nyumbani waendelee kuishi na familia zao. Jinsi siku zilivyosonga ndivyo walivyokata tamaa na wakaamua ya kwamba wataishi uhalisia wao. Wakaanza maisha yao upya katika kisiwa hicho cha Ata. Nguo walizokuwa nazo zilizeeka na ikabidi watengeneze mavazi ya matawi, na wakati mwingine iliwabidi wakae uchi. Ndani ya kipindi cha miezi 15, vijana hawa walihitaji kula, kunywa, kuvaa na kujenga makazi. Haya ndiyo waliofanya. Namba 1, kupata maji. Walihifadhi maji ya mvua kwenye matawi ya miti iliyochongwa na kujikinga kutokana na ukame. Namba 2, kwa kutumia mikuki waliochonga walikuwa wavuvi hodari na walivua samaki baharini. Namba 3, moto. Ndani ya siku za kwanza walipata shida kutengeneza moto. Kwa kutumia njia asili walifanikiwa kutengeneza moto kwa mara ya kwanza, na katika kipindi chote cha miezi 15 walioishi katika kisiwa hicho, moto huo haukuuzima. Ije mvua, kuwe na upepo, kuwe na jua, moto huo uliwashwa daima. Namba 4, malazi. Kutumia miti, majani, matawi, walijenga malazi ili kujilinda dhidi ya hali mbaya ya hewa kama vile mvua kali, upepo na jua. Je, nani aliyopata na kuwasaidia vijana hawa? Mnamo Septemba 1966, alipokuwa mlimani akitafuta chakula, kijana mmoja kati ya wavulana hao sita, kwa mara ya kwanza aliona boti ikijongea kisiwani hapo. Alipiga kelele kwa ishara ya kuita waliomo kwenye boti. Vijana waliungana ili waweze kupiga kelele kwa pamoja ili waliomo kwenye boti wasikie sauti zao. Kwenye boti alikuwa nahodha wa boti ya uvuvi, Peter Warner, yeye pamoja na watoto wake. Peter Warner yeye alikuwa akifanya uchunguzi wa kawaida tu na kama mtalii Hakutarajia kuona mtu yeyote kwenye kisiwa hicho, maana kisiwa hichi kilikuwa hakina mtu. Kwa mara ya kwanza alifikiri ni magaidi huenda walitoroka jela ili kujificha kisiwani hapo. Kwa furaha vijana hawa waliogelea hadi karibu na boti ya Peter Warner. Peter Warner alichomoa bunduki maana hakuamini vijana hawa. Vijana hawa walimsimulia mkasa wote kutoka walivyotoroka shule, kuiba boti hadi kujikuta kisiwani hapo. Peter Warner aliochukua vijana hawa na kuwapa sharti moja ya kuwa wakifika nyumbani atarudi nao hapo kisiwani ili aweze kutengeneza documentary kuhusu kisa chao, na walikubali vijana hawa. Waliporudi kwenye jamii yao, watoto hawa waliodhaniwa kufa walipokelewa kwa furaha. Vijana hao walikaribishwa kama mashujaa. Wazazi wao walifanya sherehe ili kuwakaribisha nyumbani. Habari za kuishi kwa vijana hawa zilisambaa kote ulimwenguni, na hili liliwabadilisha vijana hawa na Peter Warner kuwa na hisia za kimataifa na wakawa mashujaa wakajulikana pande zote. Peter Warner na vijana hawa walitengeneza documentary inayoitwa The Tonga Castaway. Na hiyo ndiyo ilikuwa simulizi ya vijana hawa. Kama una maoni na ungependa nieleze makala yoyote, basi usisite kunitafuta kwenye mail yangu niliyoweka kwenye description. Nakushukuru wewe mtazamaji wangu, nimekuandalia na kusimulia makala haya. Jina langu ni Nicholas Mwita. Asanteni. Usisahau kusubscribe, kushare, comment na kulike. Asanteni.